Habari, naitwa Diana Morris kutoka katika kampuni ya Edukea. Leo mtakuwa nami katika somo la sayansi na katika mada ya vifaa vinavyorahisisha kazi. Mada hii tutakuipata katika darasa la tatu ambayo inasema kuwa vifaa vinavyorahisisha kazi. Tutaangalia aina mbalimbali za vifaa ambazo huweza kutumika kurahisisha kazi na pamoja na matumizi yao, jinsi gani vifaa hivyo vinavyotumika ili kuweza kurahisisha kazi. Tukianza na maana vifaa vinavyorahisisha kazi, hili ni jumla ya vitu vyote ambavyo hutumika katika kurahisisha kazi. Vifaa vya kurahisisha kazi ni jumla ya vitu vyote ambavyo hutumika kwa ajili ya kurahisisha kazi mbalimbali. Watu wengi hutumia vifaa vya aina tofauti tofauti vinavyorahisisha kazi katika kutekeleza majukumu mbalimbali. Aina ya vifaa hivyo ambavyo huweza kutumika katika kutekeleza majukumu mbalimbali katika mazingira yetu na kwa kila siku ni pamoja na cherehani, spana, kikatakucha, nyundo na mengine mengi ambayo sijaweza kuyaorodhesha hapa. Haya ni baadhi ya vifaa tu ambazo hurahisisha kazi katika mazingira yetu au katika shughuli mbalimbali tunazokuwa tunazifanya. Japo kuna mengi ambayo sijaorodhesha, lakini hizi ni baadhi au mfano wa vifaa hivyo ambavyo hutumika katika kurahisisha kazi. Baada ya kuangalia vifaa hivyo, tutaangalia matumizi ya vifaa vinavyorahisisha kazi kwa ujumla. Kwa kuanza na cherehani na mkasi. Cherehani na mkasi vinatumikaje kuweza kurahisisha kazi katika majukumu yetu tunayokuwa tunayafanya ya kila siku? Nasema kuwa cherehani ni kifaa ambacho hutumia muda mdogo katika kushona. Cherehani ni kifaa ambacho hutumia muda mdogo sana katika kushona. Hii husaidia kurahisisha kazi kuliko mtu ambaye angeweza kutumia uzi wa mkono, uzi na sindano ya mkono kuweza kushona nguo ambayo ingemchukua muda mwingi kuweza kukamilisha zoezi lake la kushona nguo, tofauti na cherehani ambayo inatumia muda mchache sana katika kushona nguo na pia inapelekea kurahisisha kazi yako ya kushona nguo. Pia tunasema mkasi hutumika kukatia vitu tofauti, mfano nguo, karatasi, mabati na maua. Pia tunaona kuwa mkasi pia ni moja ya kifaa ambacho hurahisisha kazi na hutumika katika kukata vitu mbalimbali, mfano nguo, karatasi, mabati na maua. Ni tofauti na kutaka kuchukua kiwembe na kuweza kukata nguo ili uweze kushona, itakuchukua muda mrefu sana ili kuweza kukamilisha zoezi lako. Au ukachukua kiwembe kuweza kukatia maua, pia hiyo itakuchukua muda mrefu sana kuweza kukamilisha ukataji wako wa maua. Kwa hiyo tunaona kuwa pia mkasi kumbe pia ni kifaa ambacho inatumika kuweza kurahisisha kazi kwa muda mchache sana. Pia tuangalie nyundo na spana. Nyundo na spana inatumikaje na inarahisishaje kazi? Tukianza na nyundo, tunasema kuwa nyundo husaidia katika kugongelea misumari ndani ya mbao kuliko kutumia mikono. Tunaona kwamba nyundo kumbe ni kifaa ambacho hutumika kugongelea mbao, hutumika kugongelea misumari ndani ya mbao. Tunapokuwa tunatumia nyundo kuweza kugongelea misumari ndani ya mbao, inakuwa inarahisisha zaidi msumari kuweza kupenya ndani ya mbao kuliko mtu anayetumia mikono kuweza kugongelea msumari ili iweze kupenya ndani ya mbao. Kwa hiyo tunaona kuwa kumbe nyundo pia inasaidia kurahisisha kazi katika kugongelea misumari ili iweze kupenya ndani ya mbao. Pia tunaona kuwa spana husaidia katika kukaza nati na pia katika kuregeza nati kwa haraka na kwa urahisi. Tunaona pia kumbe kazi ya spana, spana inatumika katika kuregeza na kukaza nati, na hii husaidia kuweza kurahisisha kazi ya kuregeza au kukaza nati, tofauti na mtu ambaye atatumia Kisu labda kuweza kufungulia nati, ni tofauti na mtu ambaye atatumia spana. Kwa mtu anatumia spana anachukua muda mchache sana kuweza kufungua nati yake au kuweza kukaza nati yake, tofauti na yule mtu anayetumia kisu au msumari katika kufanya shughuli ya kukaza au kufungua nati. Baada ya kuangalia kazi ya nyundo na spana, tutaangalia matumizi ya toroli. Toroli linatumikaje? Toroli husaidia kubeba mizigo kwa urahisi bila ya kuchoka sana. Tunaona kwamba toroli ni kifaa ambacho unatumika kubebea mizigo kwa urahisi na bila kuchoka sana. Yaani unapokuwa unatumia toroli katika kubeba mizigo yako, inakuwa inakusaidia hauchoki sana, tofauti na mtu ambaye hutumia mwili wake kubebea mizigo hiyo. Pia tunasema kwamba toroli pia unaweza kutumia toroli kuweza kubeba mizigo mizito zaidi bila kuchoka haraka na kwa urahisi kuliko mtu anayetumia mikono yake kuweza kubebea mizigo hiyo. Mfano, mtu anayebeba simenti. Anapokuwa anabeba simenti kutoka sehemu moja kwenda nyingine kwa kutumia mikono, inampelekea kuweza kuchoka kwa urahisi na anaweza kuwa anabeba tu simenti moja kwa kuliko angetumia toroli akaweka simenti zaidi ya moja kuweza kuzisukuma kutoka eneo moja kwenda eneo lingine ili kuweza kurahisisha kazi ya kuja kurudia kufuata simenti mara kwa mara na kuweza kuchoka kwa haraka. Hizo ni baadhi ya vifaa na matumizi yake, vifaa vinavyorahisisha kazi pamoja na matumizi yake kama tulivyoona hapa. Pia tunasema kuwa kikata kucha pia huweza kusaidia kurahisisha kazi kwa namna moja au nyingine. Unapotumia kikata kucha katika kukata kucha inakuwa inarahisisha zaidi kuliko yule mtu ambaye anaweza kutumia wembe huku anaogopa kuwa anaweza kujikata, anakuwa anakata huku taratibu ili kuzuia kujikata. Ni tofauti na mtu anayetumia kata kucha, make anakuwa anaenda haraka haraka ili aweze kukamilisha bila kuwa na woga wote. Kwa hiyo kata kucha pia husaidia kurahisisha kazi ya kukata kucha kwa haraka. Pia baada ya kuangalia vifaa hivi vinavyorahisisha kazi, tunaweza kukamilisha somo letu kwa kuangalia zoezi hili hapa chini kwa ufupi zaidi. Swali la kwanza linatuambia kuwa taja vifaa vinavyotumika kurahisisha kazi nyumbani. Ni vifaa vipi ambavyo vinapatikana nyumbani hutumika katika kurahisisha kazi? Tunajua kwamba nyumbani kunakuwa na vifaa vya aina tofauti tofauti na tunatumia katika kufanya kazi tofauti tofauti. Kwa hapo tunataka kutaja vifaa ambavyo hupatikana nyumbani na hutumika kwa kurahisisha kazi. Baada ya hapo tutaangalia swali la pili linalosema taja zana ambazo hurahisisha kazi shuleni. Swali la kwanza linakutaka kuweza kutaja vifaa utakavyotumia kurahisisha kazi nyumbani, lakini swali la pili linatutaka kuweza kutaja zana ambazo hurahisisha kazi shuleni. Wewe kama mwanafunzi, pia unapokuwa shuleni, ni zana zipi unaweza kuzitumia ili kuweza kurahisisha kazi katika maeneo yako ya shule? Utaweza kuandika zana hizo au vifaa hivyo unavyovitumia katika kurahisisha kazi pindi uwapo shuleni. Pia swali la tatu litasema eleza njia za kutunza zana ambazo zinarahisisha kazi. Tunajua kuwa kuna aina mbalimbali za zana ambazo zinarahisisha kazi, na baadhi ya zana tunaweza kuzionyesha hapa na kuweza kuzungumzia namna zinavyotumika. Swali la tatu tunakutaka uweze kueleza njia utakazotumia kuweza kutunza zana zako zinazorahisisha kazi. Mfano, kuweza kusema zana za nyumbani, namna gani unaweza kutunza vifaa au zana zinazorahisisha kazi nyumbani au shuleni, sehemu yoyote ile. Unaandika namna ya kuweza kuzitunza ili kuweza kuwa salama bila kuharibika. Baada ya kuangalia zoezi letu kwa ufupi zaidi, hapa tunapofikia mwisho wa mada yetu ya vifaa vinavyorahisisha kazi katika darasa la tatu. Asanteni.